Unafahamu ya kuwa Harmonize ndiye msanii ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania na ndiye msanii ambaye ameonekana upepo wake kila kukicha, upepo unakuwa unazidi kufika mbali kutokana na kile ambacho anakifanya kwenye industry ya Bongo Flava. Sasa msanii Harmonize aka Konde Boy kutokea kwenye record label ya Konde Gang akiwa yeye ndiyo bosi. Sasa amerudi kijijini kwao Chitoholi wilayani Tandahimba mkoa wa Mtwara, ikiwa bado haijafahamika kwamba kile ambacho amekwenda kukifanya kijijini ni kitu gani, lakini tayari kumekuwa kuna maswali mengi kwa mkali huyo wa Bongo Flava baada ya kuonekana alipofika kijijini kwao Chitoholi, akawa amefika eneo la shule ya msingi ambapo yeye mwenyewe Mnyamwezi alipata elimu yake pale. Sasa wajuzi wa mambo na wananchi wakawa tayari wameshaanza kusema kile ambacho wanakihisi kwao ndicho hicho ambacho Harmonize inawezekana ameenda kwa ajili ya kufanya kitu hicho. Wengine wanasema kuwa Harmonize ndo amerudi kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombania nafasi ya ubunge. Wengine wanasema tu kwamba amerudi kwa ajili ya kuwasalimia wazazi na vitu kadha wa kadha. Sasa issue ya msingi ni kuhusiana na upande wa wananchi wengine, wao wanasema kuwa Harmonize amerudi Chitoholi, inaonekana tayari zile dawa ambazo alikuwa amemezeshwa na vile vitu ambavyo alimekuwa amefanyiwa kimila tayari vimeisha expire. Kwa hivyo ameamua kurudi Chitoholi kwa ajili ya kuongeza manuva ili aweze kudumu kwenye mziki wake wa Bongo Flava na aendelee kumfunika Diamond Platnumz. Sasa hichi ambacho kimezua utata kwamba watu wakiwa wanasema kuwa Harmonize amerudi kwa ajili ya kuchukua dawa, lakini watu wengine wanasema kuwa Harmonize amerudi tu kwa ajili ya kusalimia. Sasa katika hizi pointi mbili, lakini pointi moja ndio inaonekana imezua utata baada ya watu kusema kuwa Harmonize amerudi kwa ajili ya masuala ya ushirikina ili aweze kumfunika Diamond Platnumz, ikiwa inaonekana kwa siku za karibuni baada ya Diamond kushirikishwa na Rayvanny kwenye kolabo ya Amaboko, inaonekana upepo wake umezidi kufika mbali. Maana kila Diamond anaposhirikishwa katika ngoma, basi yeye ndio anakuwa anaonekana kama mwenye ngoma kuliko yule ambaye mwenye nyimbo halisi. Sasa Diamond amerudi vizuri baada ya kushirikishwa kwenye Amaboko, na hivi watu wamesema Harmonize ameona kwake ni pigo baada ya ngoma hiyo kusumbua vizuri. Kwa hiyo ameamua kurudi Chitoholi kwa ajili ya kwenda kuongeza ushirikina ili akirudi Dar es Salaam aendelee kumfunika mkali huyo kutokea kwenye record label ya Wasafi akiwa yeye ndiyo boss kubwa. Je, wewe na mimi tunajiuliza ni kweli Harmonize amerudi kwa ajili ya ushirikina ama amerudi kwa ajili ya kuisalimia familia? Maana ni muda mrefu umepita tokea Harmonize ametokea kule nyumbani na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza mziki wake, lakini kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za kijamii Bongo Dar es Salaam. Sasa unaweza kutuambia hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kiko sawa ama inakuwaje? Sasa wajuzi wa mambo na wao wameamua kutoa makudukudu yao huku wakisema hichi ambacho kinasemekana sio cha kweli kwamba Harmonize amerudi kwa ajili ya ushirikina, ila tunachofahamu kwamba Harmonize ameamua kurudi Chitoholi kwa ajili ya mambo yake ya ubunge, kwamba amerudi ili kuweza kuipata hiyo position ili aweze kuendelea kufanya vizuri kwenye tasnia ya mziki kwa kuwasaidia vijana wengine, lakini pia arudi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupitia hiyo tiketi ya siasa. Sasa wajuzi wa mambo wameamua kutoa makudukudu yao kuwanyamba wale ambao wanamzungumzia Harmonize vibaya, huku akisema kuwa Harmonize amerudi kwa ajili ya ushirikina. Harmonize hajarudi kwa ajili ya ushirikina, ila amerudi kwa ajili ya kuwasalimia wazee, lakini pia kwa ajili ya kurudi kuweza kuwasaidia wananchi kupitia nafasi ya ubunge ambayo ilitabiriwa kuwa Harmonize kama atakuwa mbunge basi ataendelea kufanya vitu vizuri na kurudisha fadhila sehemu ambapo yeye ametokea. Sasa wale ambao wanasema kuwa Harmonize amerudi kwa ushirikina, hapana, Harmonize sio mchawi na hamini huko kwa sababu Harmonize ametokea kwenye dini, hivyo hawezi kuwa mshirikina na hawezi kurudi huko ambapo watu wanamdhania. Haya ni maneno ya wajuzi wa mambo wakiwa wanasema kwamba Harmonize amerudi kwa ajili ya mambo yake na sio ushirikina, hivyo ambao Wanasema ya kuwa Harmonize amerudi kwa ajili ya ushirikina, hao wanazungumza vitu ambavyo hawavijui, hivyo wamwache Harmonize aendelee kufanya mambo yake. Nikukumbushe tu, Harmonize alipotoa albamu yake ya Afro East, albamu hiyo ilionekana kufanya vizuri sana, na kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa kwamba kila peji ambayo unapita watu wanazungumzia albamu hiyo ya Afro East ya kwake Harmonize aka Konde Boy. Sasa kinachokuja sasa hivi ni kwamba Harmonize tokea ameachia hiyo albamu ya Afro East ni muda sasa umeshapita, hivyo bado hajaonekana akiwa ameachia ngoma mpya tofauti na zile ambazo ametoa kwenye albamu yake. Maana mara ya mwisho Harmonize alitoa video ya ngoma ambayo ipo kwenye albamu ambayo inakwenda kwa jina la Wife ambayo amemshirikisha Lady Jaydee. Hivyo watu wanasema kuwa Harmonize hajatoa ngoma mpya ukiachilia mbali ngoma ambazo zipo kwenye album. Yani bado hajatoa mkwaju mpya ambao hauhusiani katika albamu yake ya Afro East. Hivyo Diamond alipokuja kushirikishwa na Rayvanny kwenye wimbo wa Amaboko, inaonekana kuwa Diamond amejaribu kuchukua upepo wake Harmonize. Hivyo Harmonize ameamua kurudi kwa ajili ya kuweza kurudi katika namba yake, hivyo ameenda kidogo kufanyiwa manuva ili akirudi aendelee kufanya balaa kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wameamua kusema hichi ambacho kinaonekana kuwa ni sawa kwa maoni yao, lakini wengine wamesema sio sawa kwa sababu Harmonize anaamini kile ambacho anakifanya na ndiyo maana ameamua kutoa zao jipya Ibra. Hivyo kama angekuwa anataka ushirikina basi asingetoa kizazi kipya, angeamua kusimama yeye mwenyewe. Hivyo aamini kwenye uchawi, ila anaamini katika kile ambacho anakipambania. Hizo ni skendo, hivyo tunaomba watuachie msanii wetu. Lakini mashabiki kutokea kwenye record label hiyo ya Konde Gang na wao wameamka na kujibu hizo tuhuma ambazo zinasemekana kuwa Harmonize ameonekana yuko Chitoholi, amerudi kwa ajili ya masuala ya ushirikina. Hivyo wao wamesema haiwezekani, sisi msanii wetu haamini katika ushirikina kama Diamond, maana Diamond ndiyo mchawi na ndiyo maana kila zinapotoka ngoma huwa anajisikia vibaya sana, mpaka wakati mwingine anaamua kuwanunua viewers ili aweze kuzungumziwa yeye. Hivyo msanii wetu hajarudi kwa ajili ya ushirikina, ila amerudi kwa ajili ya mambo ya familia, lakini pia amerudi kwa ajili ya shughuli zake nyingine. Hivyo watu ambao wanasema amerudi kwa ajili ya uchawi sio kweli, na watu wachie msanii wetu, maana wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Haya ni maneno kutokea kwenye record label ya Konde Gang, na maanisha mashabiki kutokea upande huo wakiwa wanasema hichi ambacho wao wanakiona kiko thabiti. Lakini upande wa mashariki, nazungumzia kule usafiri, wao wanachokisema ya kuwa Harmonize amerudi kwa ajili ya ushirikina, hajarudi kwa ajili ya vitu vingine. Kwa nini? Kama alikuwa anataka kurudi nyumbani asingerudi kipindi hicho. Ameona kuwa Diamondplatnumz upepo wake umerudi baada ya kushirikishwa na Rayvanny, ndipo ameamua kurudi nyumbani. Hivyo amerudi kwa ajili ya kutaka kumfunika Diamondplatnumz, na tumwambie tu kuwa kama ana nia hiyo basi hawezi kufanikiwa, maana yeye akiganga, sisi tunatia dua ili tuweze kutoa huo uchawi ambao Harmonize ndiyo anajivunia. Maana kimziki, mziki wake ni wa kawaida sana, lakini kwenye uchawi ndiyo unamfanya watu wamzungumzie na ndiyo unamfanya aonekane kama anajua hivi, lakini ukiangalia Harmonize uwezo wake bado ni mdogo. Hivyo kama anategemea uchawi, tumwambie tu kuwa Diamond bwana ni mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu. Hivyo yeye kama amerudi kwa ajili ya kugangaganga, sisi tutapiga goti kumwomba Mwenyezi Mungu, ikiwezekana pia tutapiga dua nyingi ili kuweza kuutoa huo uchawi wa Harmonize ambao anautegemea katika muziki wake. Hili bato bwana, sijui mshindi atakuwa nani, maana kwenye mitandao ya kijamii tayari kimesha happen baina ya pande hizi mbili, huku watu walivyomwona Harmonize wamesema amerudi kwa ajili ya ushirikina, lakini upande huu unasema kwamba Harmonize amerudi kwa ajili